Kaka Salehe jamani, sasa si uende ukasubiri chakula pale sebleni, kikiiva mimi nitakuletea.
Sitaki, nasubiri hapa hapa chakula, kikiiva utanipakulia. Na sitaki uniite kaka Zakia. Unataka kuninyima nini wewe?
Jamani Salehe, tumeishi hapa miaka yote kama familia moja, tumekuwa pamoja. Kwa nini sikuite kaka?
Mimi sio kaka yako Zakia, alafu kuniita hivyo unauzubaisha sana moyo wangu. Nataka ujue kabisa kwamba mimi nakupenda.
He, Salehe, unaniambia kitu gani hicho?
Habari ndio hiyo Zakia.
Yaani hao watoto wanapendana, Zakia akienda kupika, Swalehe naye huyo anaenda huko huko jikoni. Nahisi kwa sababu watakuwa wamekuwa pamoja, yaani wanapendana, mimi mwenyewe nashangaa sijui kwa nini. Yaani utazani kwamba ni watoto wa baba mmoja au huyu Zakia babake ni Mpemba. Hapana, nilikuja na ujauzito hapa. Mpemba sijawahi kumruhusu aguse mwili wangu hata siku moja. Sawa, ila ni vizuri watoto wakipendana hivi inaleta picha nzuri.
Jamani, mie natoka nenda kazini.
Sawa, kazi njema. Uwe makini barabarani mume wangu.
Sawa, asanteni sana. Kwaherini.
Tuendelee na stori zetu shoga yangu. Sasa Ashura shoga yangu, huyu mtoto toka azaliwe ana miaka 19 sasa. Toka azaliwe hapa nyumbani kwetu sisi. Na hamjui babake ni nani. Hata sisi wenyewe bado hatujajua huyu mtoto babake ni nani. Ni vyema sasa ukamtafuta baba huyu mtoto kuja kumtambulisha, kwa sababu ni vyema mtoto akamjua baba yake, sio umjue tu mama peke yake. Kama baba yake yupo, basi hakuna namna, ni lazima tu uje umtambulishe. Usijali Aisha, ipo siku moja nitamtambulisha, atamjua tu baba yake, wala hamna shida. Sawa, mi najua alikutelekeza, lakini kama bado ni mzima, ni vyema akajua kwamba una damu yake. Ni kweli Aisha shoga yangu, mimi nitafanya hivyo.
Mama, chuo kinafungua sasa na uliniahidi mwenyewe kwamba kabla sijarudi chuo utamleta hapa baba yangu ili nimjue, maana toka nizaliwe sijawahi kumuona.
Abduli mwanangu, usinikumbushe maumivu ambayo sijui yatakwisha lini moyoni mwangu. Hebu futa kwanza kuhusu baba yako.
Unamaanisha nini mama?
Baba yako alinikimbia nikiwa na ujauzito wako, hadi leo sijui yuko wapi.
Sasa mama, wewe uliniahidi mwenyewe kwamba nitamuona hapa babangu kabla sijaenda chuo.
Nilikuwa nakupa moyo tu mwanangu, lakini kumuona babako kwa sasa hivi haiwezekani.
Maisha gani sasa haya? Miaka 20 imepita toka nikuoe. Hatujapata mtoto hata mmoja. Unajua mimi nitaishije hapa nyumbani bila mtoto?
Jafari mume wangu, nipe muda zaidi, kuwa na subira, tutapata tu mtoto.
Muda gani sasa unaotaka wewe? Tumekaa hapa miaka mingi, miaka 20 imepita. Tunazeeka tu, hatuna mtoto hata mmoja. Wewe unataka uzae ukiwa kikongwe? Na kuuliza, unataka uzae ukiwa kikongwe?
Sitaki mtu yoyote hapa ndani ajue kwamba huyu Zakia ni mtoto wa Mpemba. Sitaki huyu mama akijua kwamba huyu Zakia ni mtoto wa Mpemba, huyu mwanangu atakuwa katika mazingira mazito. Nitaendelea kuficha hivi hivi, sitaki. Mama Zakia, mi natoka kidogo baadaye. Sawa Mama Salehe, bye.
Tucheze michezo ya Kihindi sasa. Zakia, embu kuwa huru na mimi basi. Mbona unakuwa muoga hivyo?
Salehe, sio uoga mwenzako, ila najisikia aibu. Si unajua tena, mimi nilikuwa nakuchukulia tu kama kaka.
Acha hayo mawazo potofu Zakia. Mimi na wewe si ndugu wa damu. Nakupenda Zakia.
Nakupenda pia Salehe. Uwe Zakia? Abe mama. Hebu njoo mara moja.
Che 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 chema. Che che che. Huyu hapa ana chechema huyu. Ai ai chechema. Karibu dada. Nipo hapa mtatuzi wa matatizo. Sema shida yako.
Mganga, mimi nina matatizo, sina kizazi, yaani nimeolewa, nina miaka 20 kwenye ndoa, ila sina mtoto hata mmoja.
Sasa kumbe hiyo chechema, ai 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 chechema. Dada, hilo sio tatizo kabisa, hilo limekwisha kwa mimi. Dada, nakupa dawa, utaenda kuitumia ndani ya siku 3. Ukimaliza, usipopata ujauzito, njoo ubomoe hili pango. Lazima upate ujauzito.
Jamani, nashukuru sana mganga. Mama, nina hamu ya kucheza singeli. Hivi wewe Rozi mwanangu, huo mcharuko umerithi kwa nani? Maana mimi mama yako Mariam Kiuno sio mcharuko kiasi hicho.